Tunaomba na kuamini, tuseme amen, tuseme amen. Siupatie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Alafu pia nitakuomba ukaweze kumsalimu jirani yako, pia mkaribishe katika ibada zetu za siku ya leo katika jina la Yesu. Nichukua nafasi kukukaribisha mpendwa mtazamaji wangu popote unatazama ukiwa. Kwa majina naitwa Apostle PM Simiyu Koisofaya wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship ya everybody is somebody. Kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Sheffield Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata bonga la kanisa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kwa sababu ya kuelimika mambo haya ya kimungu. Nafurahi sana na kushukuru kwa kuweza kuchagua kututazama popote ulipo, na kuomba pia ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninachukua nafasi pia kumshukuru Mungu tunapoendelea kumaliza mwaka leo, ikiwa ni siku ya mwisho wa mwezi wa Novemba, tunamtukuza Mungu kabisa. Ombi langu kubwa niko nalo na imani niliyo nao ni kwamba mwaka huu utamaliza vizuri katika jina la Yesu. Hilo tu ndilo ombi ninaomba tunapomaliza mwaka, ya kwamba umalize mwaka vizuri. Nakataa ripoti za kusababisha umalize vibaya, nakataa ripoti ya vifo, nakataa magonjwa, nakataa kuibiwa, kuharibikiwa, hizi zote nakataa. Ila tu ninaomba moyo wako umalize na furaha, moyo wako umalize na amani, umalize na ushindi, umalize vizuri mwaka huu katika jina la Yesu. Sema amen. Weka mkono juu kama unaamini utamaliza vizuri. Sema nitamaliza vizuri. Sema nitamaliza vizuri. Amen. Basi siku ya leo asubuhi ninaanza somo ambalo tutakuwa tukijifunza asubuhi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kuanzia leo naanza kufunza kuhusu unmasking the spirit of Jezebel. Unmasking the spirit of Jezebel. Kufunua ama kutoa hiyo mask. Tunajua kuna kitu watu huvaa kwa uso ya kuficha uso wao. Sasa nataka kuitoa ili tuione sura halisi. Bwana asifiwe. Hii ni mojawapo ya somo ambayo ni vizuri kwa wewe Mkristo kuwa na ufahamu ama na elimu juu ya somo hili, kwa sababu liko na usaidizi mkubwa katika maisha yetu. Kumbuka watu wangu, maandiko yanasema wanaangamia kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Jambo la pili, mmekataa elimu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye ana elimu juu ya chochote kitatumika kumsumbua na kumtesa mpaka siku ile utakuwa na elimu ya hiyo jambo, hautateswa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kukuwa na elimu juu ya jina la Yesu. Unahitaji kukuwa na elimu juu ya neno la Mungu. Unahitaji kukuwa na elimu juu ya mambo haya ya kimungu. Kila kitu ukiwa na elimu juu yayo, na kuambia wewe uko huru. Mateso mingi ambayo unayapitia ni kwa sababu haujui. Kuna mengi ambayo haujui, na zile nyanja zote, maeneo yote usiokuwa na ufahamu, hayo maeneo hautafanya vizuri na unaweza ukachezewa sana hayo maeneo. Lakini mtu aliye na elimu si mpumbavu, mtu aliye na elimu si mjinga, na mtu aliye na elimu hawezi mpeleka vile ambavyo unataka. Na hii ni mojawapo ya zile roho ambazo zimetatiza watu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa elimu basi zinapata nguvu ya kuendelea kutesa na kuumiza watu. Njia moja ambayo inampatia shetani nguvu ya kukufanya vile anataka ni ukosefu wa elimu ya Mungu. Ukosefu wa elimu ya Mungu ni kumpatia shetani nguvu kwa maisha yako. Ukosefu wa elimu ya Mungu ni kumpatia shetani mlango ulio wazi aingie kwa maisha yako afanye vile anataka.
Jina la Bwana litukuzwe. Langu ni kukusihi ya kwamba tafuta elimu zaidi, tafuta kujua zaidi. Bwana asifiwe. Ni vibaya sana kukaa hii dunia na hauendelei kuelimika na haujui vitu. Mpendwa, ni vibaya sana, utakuwa mtumwa wa wengine. Wale wasiokuwa na elimu wao wanakuwa watumwa. Pengine wewe ni mtumwa kwa area nyingi sana kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Unaweza kuwa mtumwa pia kwa sababu ya ukosefu wa kujijua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Tuko na watu wengi wameandikwa kazi ni kwa sababu hawajijui wao ni akina nani. Siku ile atapata elimu ya kujijua yeye ni nani, atawacha kuandikwa kazi, atajua ya kwamba yeye ni kazi, anaweza akafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, wapendwa, ninawaomba, ni vizuri kuwa na elimu kila maeneo, utakuwa na elimu, hakuna mtu atakufanyia vile anataka. Pengine leo ninapoanza kufanya utangulizi, nitaenda kufunza roho tatu ambazo ni sumbufu sana katika kanisa na pengine katika familia. Leo nataka nifanye utangulizi wa roho ya Jezebel. Nitakuja kufunza pia vizuri roho ya Absalom na pia tutajifunza kuhusu roho ya Kora. Hizi ni roho ambazo unapaswa kujua, lakini kwa leo wacha nianze kwa kufunza roho ya Jezebel na tukaweze kusaidika. Haleluya! Jezebel alikuwako ni mwanamke katika Agano la Kale na pengine pia katika Agano la Jipya alikuwako ni mtu mwanamke, lakini leo sifunzi kuhusu Jezebel, nafunza kuhusu roho ya Jezebel. Jezebel ni mwanamke ambaye tunamsoma katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuanzia 16, chapter 16, ndiyo tunamsikia akitajwa, na tena tunamsikia akitajwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 kuanzia 18 pale tunasikia tena anatajwa. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye anatajwa katika Agano la Kale na pia anatajwa katika Agano Jipya. Kwa hivyo, kwa sababu ni mwanamke, siku ya leo Jezebel hayupo, alikufa. Bwana asifiwe. Alikufa, hayupo. Lakini sasa kuna vitu ambavyo huwa hazifi. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na kutendekea watu siku ya leo kutoka kwa familia yenu, na wale ambao walikuwa na hizo vitu hawapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo yako kwa maisha yako yanatoka kwenu, na tukifuatilia kwenu mababu hawako. Pengine leo tukiongea tutaambiwa hii tabia ilikuwa ya babu yake. Babu yake alikuwa mtu wa hasira sana, lakini babu yake hayupo. Nataka unishike vizuri, lakini babu yake hayupo, lakini kenye kilikuwa ndani mwake kilisalia, kimeonekana kwa mtu mwingine. Sasa yeye mwenyewe hayupo, lakini ile roho ya hasira ilikuwa ndani mwake imesalia. Tunapaswa kujua ya kwamba wanadamu wanapita kwa njia ya kufa, lakini tabia zao, mambo yao mengi hayapiti, yanabaki. Bwana asifiwe. Mambo mengi yanabaki. Jina la Bwana litukuzwe. Matatizo mengine tuliyo nayo katika taifa la Kenya ni kwa ajili ya waanzilishi wa taifa hili. Matatizo mengine tuliyonayo ya kisiasa ni kwa sababu ya waanzilishi wa taifa hili. Matatizo mengine tuliyonayo kama Wakenya ni kwa sababu ya waanzilishi wa taifa hili. Lakini wako wapi? Hawapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hawapo na sisi, washakufa, washaondoka, hawapo. Lakini kuna mambo ambayo walioyatenda, walioyaanzisha, yanayosumbua mpaka siku ya leo. Kwa hivyo roho ya Jezebeli, Jezebeli hayupo, lakini roho yake ipo. Roho yake ni nini? Naongea kuhusu sehemu ya vitu ambavyo alikuwa anafanya. Kumbuka Mungu akamwambia Musa, na unitafutie wazee 70 niweke roho yako ndani mwao. Ni roho gani hii ambayo Mungu alikuwa anataka kuweka kwa hawa wazee 70? Roho ya Musa? Sio roho ile ambayo ni ya binadamu ya Musa, lakini hii ilikuwa ni roho ya huduma, roho ya vitu ambavyo Musa alikuwa anavifanya kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika huduma ya Winners tuko na watu wengi wako na roho ya Simiyu. Roho gani hiyo? Roho ya huduma. Haleluya. Haleluya. Saa zingine tunakuwa na kitu kinaitwa impartation. Impartation ni wale wote wanakaa karibu na mimi, kila mara roho yangu ya kihuduma inaingia ndani mwao. Ikiingia ndani mwao, wanaanza kufanya vitu ambavyo mimi nafanya, vile naomba, vile nahubiri, ni kwa sababu roho ya huduma imeingia ndani mwao. Sasa sikiliza, mambo mengi ambayo huwa tunasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, ukitembea na wabaya utakuwa mbaya. Ni kwa sababu gani? Kukuwa karibu na wao, ile spirit inayofanya kazi ndani mwao inaingia ndani mwako. Tunapoongea kuhusu roho ya Jezebeli, tunaongea kuhusu nini? Tunaongea yale mambo ambayo Jezebeli aliyafanya. Hivi sasa ipo spirit ya kuhakikisha mambo hayo bado yanafanyika. Mpaka hapo umenipata? Mpaka hapo umenipata? Kenye Jezebel alikuwa anafanya hayuko, lakini sasa ile spirit iko. Sasa ikiingia ndani ya mtu, mtu anaanza kufanya zile vitu ambazo Jezebel alikuwa anafanya. Tunafanya mambo ambayo Yesu alifanya kwa sababu roho aliyekuwa ndani mwake ndio roho yuko ndani mwetu. Biblia inasema ya kwamba kwa maana tuna roho ile ile ya imani ambao pia wao walikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ambayo ilikuwa ndani ya kina Paulo, ndani ya kina Petero, hiyo roho ndio iko ndani mwetu, na ndio maana unaona tunayafanya ambao pia wao walioyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako muulize, ni roho ya nani iko ndani yako? Geukia mwenzako mwambie, nikikuangalia ukifanya vitu unafanya kama nani? Hii vitu unafanya unaitoa ndani ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hii ndio inakupatia kuwa mwangalifu ambao unasema, Biblia inasema bad company ina corrupt good character. Si lazima mtu akuchukue akutrain kukuwa mwizi. Unahitaji tu kutembea na mwizi, alafu roho ya wizi inaingia ndani mwako, unaanza kufanya vile anafanya. Sasa pia wewe mtu mzima lazima ukuwe mwangalifu, rafiki yako ni nani? Wale watu wako karibu na wewe, kenye wanafanya na kuhakikishia utafanya. Na ndio maana njia moja ya kukujua ni kuangalia wale walio karibu. Njia moja ya kukujua tu nitafute marafiki zako. Marafiki zako wale ambao unashinda na wao sana, hao nikiwatafuta kenye nitapata wakifanya, basi huyo ni wewe. Njia rahisi ya kunijua ni marafiki yangu, njia rahisi ya kuniona ni marafiki zangu. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha msichana, ukifika wakati wa kuolewa, kijana atakayekuja kuchumbia, Tafuta marafiki zake. Ukishaona na kupata marafiki zake vile wanafanya, vile wako, ujue huyo ndivyo alivyo. Wakati kijana itafika unachumbia msichana, ukitaka kumjua, enda angalia marafiki zake, enda angalia wale watu wanashinda na wao sana, angalia urafiki yake wa karibu ambaye anatembea na yeye, anza kumchunguza vile alivyo, utampata huyu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe. Ni nani huyu anataka kuja kufanya na wewe biashara? Chunguza marafiki zake ni akina nani, chunguza mahali anatoka, itakupatia picha ya yeye ni nani. Hatujui watu kwa kusikia na hatujui watu kwa kuwaangalia. Halo, hatujui watu kwa kuangalia jinsi walivyo na hatujui watu kwa kuwasikia vile wanaongea. Tunajua watu kwa kukaa karibu na wao na kuanza kuwasoma wao ni akina nani. Na ndio mara nyingi maisha yako imejawa na kusema sikukuwa kumbe na kujua ni nani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulitembea na yeye safari, lakini haukukuwa unamjua ni nani. Sasa tunaongea kuhusu roho ya Jezebeli. Hayupo, lakini mambo ambayo alikuwa anayafanya na vitu ambavyo alikuwa anavifanya, sasa kuna watu wanafanya hizo vitu. Namba 2, mara nyingi tunapoongea kuhusu roho ya Jezebeli, wengi wanachukulia ya kwamba inafanya kazi kwa wanawake peke yake. Kila mara utasikia ni vigumu kuita mwanaume uko na roho ya Jezebel, ama ni vigumu kuita mwanaume wewe ni Jezebel, lakini ni rahisi kuita mwanamke Jezebel na ni rahisi kusema huyo ako na roho ya Jezebel ambaye ni mwanamke. Ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu, watu wanaona kwa sababu Jezebel alikuwa ni mwanamke, sasa hii spirit inafanya kazi kwa wanawake. La hasha, spirit haifanyi kazi kwa watu fulani peke yake. Spirit zinafanya kazi kwa mtu yeyote, kwa mtu yeyote. So Jezebel spirit pia hufanya kazi pia kwa wanaume, lakini asilimia kubwa roho ya Jezebel mahala pazuri ya kufanyia kazi ni kwa wanawake. Sawa sawa? Asilimia kubwa mahali ambapo hii roho ikiwa inasikia inafanya kazi vizuri sana ni ikiwa ndani ya mwanamke. Kule mbele tutakuja kujua sababu ni nini, lakini roho ya Jezebel inafanya kazi kwa wanaume na inafanya kazi kwa wanawake, maana spirit zinaingia mtu yeyote. Sema amen. Kama unabarikiwa, inua mkono juu. Kama unabarikiwa, patia mwenzako high five. Sijui kama kuna mtu anaelimika. Sijui kama kuna mtu anaelimika. Amen. Nataka tuangalie maeneo ambao ni target ya Jezebel spirits. Target kwa Kiswahili ni nini? Malengo. Purpose kwa Kiswahili ni nini? Makusudi. Yes, malengo ama mahali ambapo hii spirit hulenga. Kila mara ana target wapi? Tuko na mahala pawili ambapo Jezebel spirit ako na mandate, ambapo kazi yake iko mahala pangapi? Pawili peke yake ambapo anafanya vizuri. Nambari ya kwanza, target ya Jezebel spirit ni church. Church, huduma kama hii hapa ni mahali pazuri sana ambapo tutasema church ni target ya Jezebel spirit. Sasa tuende namba 2. Akishaingia kwa hii kanisa analenga akina nani? Maana haingii na kudili hivi hivi. Kumbuka Jezebel spirit adili na watu hivi hivi, anachagua, ako na mandate ya watu ambao anadili na wao. Number 1, huwa anadili na authority ya hiyo kanisa, ama kwa kifupi pastor ama bishop.
Wachungaji, hiyo ndio malengo yake ya kwanza. Akitarget kanisani, target yake ni nini? Wachungaji. Namba 2, kanisani pia target yake ni viongozi. Viongozi. Nambari ya tatu, ministers, wa huduma. Sasa tuseme praise, waimbaji wa sifa na maabudu, unaweza sema ushers, unaweza sema choir, zile huduma ambazo ziko ndani ya kanisa. Maana hapo patatu, hapo ndipo Jezebel akiingia kwa kanisa, hapo ndipo anakimbia kufanya kazi, kwa sababu ya goals zenye ako nayo. Target yake wakati anataka kuweka kanisa chini ai control, lazima atafute control ya pastor wa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimedeal na Jezebel spirit kwa miaka 14 kwa hii kanisa. 14 good years nimedeal na Jezebel spirit kwa hii kanisa. Na kitu kubwa ilikuwa inatafuta ni control. Sema control. Sema control. Ni vile Mungu alinisaidia, nilijua kitambo huyu mtu ako na roho ya nini? Ya Jezebel. Na najua Kenya anatafuta kukontrol kanisa, anatafuta kuelekeza vitu kwa hii kanisa, so ndio maana ananitafuta vilivyo. Number 2, number 1 tumesema target yake ni wapi? Tuongee. Target yake ni wapi? Kanisani. Na akiingia kanisani anaendea wapi? Anaanza na wapi? Kwa sauti anaanza na wapi? Wachungaji. Nambari ya pili, viongozi. Nambari ya tatu, ministers au wahuduma wa maeneo mbalimbali. Tunaenda namba 2, target yake namba 2 ni families. Families. Target yake namba 2 ni families. So akiingia akitarget family, analenga family. Tunajua family inamaanisha nini? Family inamaanisha baba, mama, watoto. That's a family. Sawa sawa? Sawa sawa? Number 2, marriage. Marriage. Kumbuka hizi tunaongea ni za watu ambao wameokoka. Number 2, akilenga family ndani anagonga nini? Marriage. Marriage ni nini? Marriage ni nini? Nani na nani wanaleta jina marriage? Wife, husband. Wanatupatia jina marriage. But parents and children wanatupatia family. Sio kama tunaelewana? So hizo ndizo target zake. Target yake kubwa ni kudeal na marriage. Number 2, ana deal na family. Swali tunaweza tukajiuliza sasa ni hili: kwa nini target yake ni kanisa na kwa nini target yake ni family? Kumbuka kanisa ni mwanzilishi wa the body of Christ. Hii ni shughuli za kiungu. Mungu ndiye mwanzilishi. Mungu ndiye mwanzilishi wa familia na Mungu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Siongei jina kanisa, natumia jina kanisa kumaanisha mwili wa Kristo. Mimi na wewe tukikuja pamoja tunaitwa kanisa ama mwili wa Kristo. Mpaka hapo umenielewa? Mpaka hapo umenielewa? Sasa swali la kujiuliza nini? Kwa nini target ya Jezebel ni kanisa, familia na marriage? Kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, Mungu ndiye mwanzilishi wa familia, ndiye mwanzilishi wa kanisa na ndiye ameweka mamlaka ya kanisa. So Jezebel spirit inafanya kazi mahali ambapo Mungu ameanzisha chochote, hapo ndiye anaenda kutafuta, kwa sababu malengo yake, manifesto yake ni kuhakikisha vitu viende kinyume na vile Mungu anataka, Na aweze kuweka system yake. Sikiliza, hatuwezi kurun mambo ya Mungu na system ambayo sio ya Mungu. Hello? Hello? Sijui mpaka hapo tunaelewana? Hatuwezi run mambo ya Mungu na system ya ulimwengu, haiwezi. Na sasa malengo ya Jezebel ni kuhakikisha the leadership anaondoa system ya Mungu, waondoke kwa mpangilio wa Mungu, waondoke kwa mwongozo wa kiungu, kisha yeye achukue usukani. So Jezebel wakati ana target kanisa, anataka kucontrol pastor wa hiyo kanisa. Malengo yake ya kwanza anayopiga kwa akili yake ni vile ambavyo ataweza kucontrol hiyo pastor, vile ambavyo ataweza kucontrol viongozi, vile ambavyo ataweza kucontrol departments and ministries ambazo ziko kwa kanisa. Target yake ni kutake control. Tunaelewana? Tunaelewana? Wakati amelenga familia, malengo yake rasmi ya Jezebel ni kucontrol familia. Number 2, kucontrol your marriage. Tuko na marriage mingi zimesha. Jezebel akishachukua control, ashakuondoa kwa mpangilio wa kiungu. Sasa anaipeleka vile anataka. Anaipeleka vile ana. Sasa hii inakuambia nini? Jezebel anataka kurun marriages za watu wameokoka. Tunaelewana? Nataka unishike vizuri wapendwa. Hii ni somo ambayo inakuanga na vita. Hii ni somo ambayo inakuanga na nini? Sasa kuanzia leo mambo itachange kwa hii kanisa. Vurugu itakuwa mingi kwa hii kanisa. Maana Jezebel hapendi kuongewa, hapendi kutolewa nini? Mask. Tunatoa mask yake kwa jina la Yesu. Jezebel anataka kucontrol ndoa za watu wamefanya nini? Wameokoka. Na nitakuambia why. Do you know a bigger percentage ya marriage za watu wameokoka, they are not happy at all. Do you know that? They are not happy at all. Wako kwa maisha ya kuvumiliana. Hakuna mahali watu wanaoana wavumiliane. In the family, family members hawapaswi kuvumiliana. Hapana, hapana. Supposed to produce what? Happiness, joy. Mpaka counseling nyingi zimekaa kanisani, kazi ni pastor kuambia watu vumiliane. Vumiliane. Badala tupigane na roho tutangaze wapendwa, hii ndoa hamkuoana mvumiliane, mlioana mfurahiane kwa jina la Yesu. Hii spirit ya kutuambia kuvumiliana tunaikataa.
Jina la Yesu.
Mzee anakugonga ngumi unavumilia. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto. Mzee anaenda anapata mshahara yote, mwisho wa mwezi ailete kwa nyumba, anakula kule nje. Bibi aliambiwa nini? Vumilia. Asomezi watoto, vumilia. Badala uinuke uambie shetani, hii mpango wako Jezebel haitafanya kazi kwa nyumba yangu, tutafurahia salari ya mume wangu kwa hii nyumba katika jina la Yesu. Wewe badala uchukue hatua ya kuanza kupigana roho ya Jezebel, wewe unavumilia. Kuvumilia kuna maanisha uoni au shughulikii hiyo roho, utaishi nayo milele. Inua mkono juu, sema roho ya kuvumilia ambayo si ya kiungu nakataa. Nasema kuanzia leo, Jezebel spirit, you have no power in my marriage, in my family, in my ministry. Leka parasakata, shema katola zaka, meketelebezelia. We break your control. We break your control. You spirit of Jezebel, I break your control. I break your Totarosa kapalazia rikatora. Shandarabarabazakatalabasia. Rebakashalaba zeketelebezebia. Malokasonda kapalazia. Fungua sauti ya kwanza kutangaza. Take over Jesus. Take over in my family. Take over in my marriage. Take over in my ministry. Take over in my leadership. Take over, Lord, in this ministry. Take over, Lord. Ekatalaba, Erabashanda, Makatalabazaria, Ribo Shandarababasa, Ribo Shekepelazaria, Bakatalababu. Tawala Yesu, Tawala Yesu, Tawala Yesu, Tawala Yesu. Tawala Yesu, Tawala Yesu, Tawala, Tawala. Mwambie Bwana tawala. Tawala Yesu, ongoza, ongoza Yesu, ongoza Yesu, ongoza Yesu, ongoza, ongoza Yesu, ongoza Yesu, ongoza Yesu, ongoza Yesu. Hebu simama juu kwa miguu yako. Kuna nguvu za Mungu hapa tayari. Kuna kazi ya Mungu hapa ya kushughulikia roho. I want you to surrender your family. I want you to surrender your husband, your wife, your children, your ministry, your marriage, your family. I want you to surrender before the control of the Holy Spirit. Nataka uanze kumwambia Roho Mtakatifu, chukua ushukani. Yesu, chukua ushukani. Anza kutangaza, Yesu, chukua ushukani wa familia yangu, ya familia yetu. Mwambie Yesu, chukua ushukani wa ndoa yangu, wa ndoa yangu. I wish ungepata ufunuo. I wish ungekuwa na ufunuo ya jinsi ya kuomba katika jina la Yesu. Ungeelewa ni nini Roho Mungu anaongea. Ungechukua nafasi ya kumwambia, chukua ushukani wa ndoa yangu, chukua ushukani wa familia yangu, chukua ushukani wa huduma yangu. Tawala, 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 tawala Baba, tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu. Mwambie tawala, tawala, ebakashala basanda, tawala Baba, mwambie tawala ndoa yangu, mwambie tawala familia yangu. I surrender my family to you. Surrender your family, surrender your marriage, surrender your brothers, surrender your sisters, surrender your wife to the Lord, surrender your husband, your children, surrender them to God. Mekatalaba, shekapulazara, makatanana masanda, ela kabaria zika, ekatalaba, shekatura, maluka salabazaya. Kila mmoja anaendelea kuomba. Take over, Jesus. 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 Take over, take over, Jinsi ambavyo na mahala ambapo roho hii inafanya kazi. So jambo la kwanza tunapotaja the spirit of Jezebel, kitu cha kwanza kinapaswa kuja kwa akili yako, unapaswa kushinda hii roho kwanza kwa maisha yako. Hapo ndio tunaanzia. Geukia mwenzako mwambie tunaanzia hapo. Tunaanzia wapi? Tunaanza kushinda roho ya Jezebel. Ninaanza kumshinda kwa maisha yangu. Kumshinda kwa maisha yangu ni kumaanisha kwamba nimemnyang'anya control ya maisha yangu. It will be easier now for me to help my family, because if the spirit of Jezebel is controlling your life, hakuna mtu unaweza ukamsaidia ashinde hiyo roho, kwa sababu kila mara unapopanga atakucontrol. Na ninaomba ikiwezekana Mungu awasaidie mfike mapema kila Jumapili, nifunze hii spirit vizuri, uone vile utasaidika. Sema amen. So tumeona target ya hii spirit, tumeona target yake ni kanisa, na kwa kanisa inalenga kina nani, na pia tumeona kwa familia na pia kwa ndoa, na makusudi ni kuweza kuondoa mpangilio wa kiungu juu ya kanisa na juu ya ndoa na juu ya familia. Manifesto yake ambayo anataka kutimiza inasemaje? Aondoe pattern ya Mungu ya ministry, pattern ya Mungu ya marriage na pattern ya Mungu ya family. Sijui kama unajua familia zinapaswa ambazo ni za watu wanaamini, believers families zinapaswa kurun chini ya pattern ya a godly pattern ya family. Marriages zetu zinapaswa kufanya kazi na pattern yenye Mungu alitoa ya marriage. Maana kuna pattern ya marriage ambayo it is a godly pattern for marriage, a godly pattern for family, a godly pattern for ministry, a godly pattern for leadership. Sasa target yake ni achukue control. Akichukua control mara moja anaanza kutoa. Mfano ambao tunaweza tukapeana ni kana kwamba tunaweza peana na uongozi wa taifa la Kenya. Kila miaka 5 ama 10 huwa tuna experience changes katika taifa la Kenya. Ni ukweli? Na kama kuna idara ambayo imekuwa affected sana na leadership ambazo zimekuwa zikiingia ni education na health. Kibaki natumai Kenyatta aliwacha, sijui Moi aliendelesha hiyo kiasi. Haleluya. Moi ndiye alileta 844. Kibaki naye akakuja, nafikiri akaleta mambo na free education. CBC ilianza na Kibaki? Ilianza na Uhuru. Amen. Uhuru akakuja na yeye pia akatwist yake akaweka tofauti. Uhuru akatoka, tuko na president wa sasa Ruto, pia naye amekuja. Kwa sababu kila president akija anakuja na manifesto yake. Nataka mnielewe vizuri hapa. Kenyatta alikuwa na manifesto yake. Moi alikuwa na manifesto yake. Kibaki alikuwa na yake. Uhuru alikuwa na yake. Na sasa Ruto ako na yake. Tutabaki hapa tukilalamika, kwa nini ungewacha ibaki NHIF, ungewacha sijui Linda Mama, lakini yeye kenye kinamuongoza alisema nikichukua utawala nitaimplement manifesto yangu. Manifesto yangu haisemi ni Linda Mama, manifesto yangu haisemi hivyo. Sasa yeye yuko mbioni kutimiza manifesto yake. Sasa sisi wananchi ndio tuna experience vitu tofauti, maana kila atakayechukua mamlaka atatimiza kulingana vile alipanga, na ni haki yake. Nasema katika mambo haya tunayoongea, kuna pattern ya Mungu ya Anatoa hiyo power ambayo ni Holy Spirit, alafu anaweka yake, anaanza kutimiza manifesto yake. Kanisa inaanza enda kona ingine. Na kanisa ilikuwa inaenda vizuri, watu walikuwa wanaomba sana, sasa hawaombi sana. Watu walikuwa wanakuja kanisa mapema, sasa hawakuji mapema. Watu walikuwa wanapendana, chuki imejaa ndani, masengenyo imejaa ndani, kupigana imejaa ndani, wivu imejaa ndani ya kanisa, kuuana imejaa ndani ya kanisa. Hiyo nakwambia nini? Jezebel, leadership imeshachenjiwa. Na ndo la msingi juu ya hili somo linafunza vitu viwili vya maana sana. Maombi na neno la Mungu ni ya maana sana. Maombi na neno la Mungu itamnyima Jezebel control ya kanisa. Kwa hivyo ni hatari na ni mbaya wakati kanisa haliombi, wakati viongozi hawaombi, hilo kanisa liko taabani, maana Jezebel atachukua ushukani, na kisha chukua ushukani, tunatolewa kwa spiritual things, tunakuja kwa physical things. Sasa kanisa linajawa na mambo ya kimwili peke yake, linasahau ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa familia the same. Marriage ya watu wameokoka iko na pattern ya kimungu. Familia za watu wameokoka kuna pattern ya Mungu ya kuiongoza. Kuna pattern ya Mungu inaongea kuhusu majukumu ya baba, majukumu ya mama, majukumu ya watoto, majukumu ya bibi, majukumu ya bwana. Pattern ya Mungu inaongea. Lakini when the spirit of Jezebel ana attack marriage, hiyo pattern anatoa, anaanza kuweka yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuongea kuhusu vitu ambavyo Jezebel anatumia. Haleluya. Mpaka hapo kama umebarikiwa cheka. Who is Jezebel? Jezebel ni nani? Nataka nikupatie vitu kidogo tu, lakini nitakupatia mengi sana kuhusu Jezebel ni nani. Number one, Jezebel, she calls herself prophetess. Anajiita yeye ni nabii. Kumbuka hiyo sentence, anajiita. Tunajua katika ufalme wa Mungu hatujiiti. Katika ufalme wa Mungu tunaitwa. Halo, katika ufalme wa Mungu tunaitwa. Kila kanisa ambao watu wamejiita na wakaianzisha, utapata ya kwamba hiyo kanisa inaongozwa na ubinafsi sana. Unapata watu fulani sana ndio wanaongoza na inapelekwa vile unataka, mtu anataka. Mara nyingi zimejaa kanisa za namna hiyo, unapata ya kwamba mimi nakuwa bishop, hakuna pastor kwa hiyo kanisa. Naombea bibi yangu, bibi yangu hata hajui kuomba, hata hajui chochote, namwombea akuwe nini? Reverend. Sijui kama umeona hiyo pattern imejaa Kenya. Mtu yote akiordainiwa bishop anaordain bibi yake reverend, which is very wrong. Very wrong. Hatuna vitu kama hizo. You know, you don't become a pastor because your husband is a pastor. No. Sasa Calvin, bibi yako hatakuwa chairman kwa sababu wewe ni chairman. Na siwezi kukuambia kwa nyumba we are co-chairman, hata mimi ni chairman. Hapana, haikuwagi hivyo. Lakini ukiangalia Kenya, kila asilimia kubwa ya bishops bibi zao ni nini? Ni mareverend. Ni wapi tunapata hiyo vitu? Hiyo si sawa. Alafu unapata mtu watatu analetwa karibu ni nani? Watoto wake. Si vibaya kwa bibi yako na watoto yako Kuserve kanisani, lakini elewa boundary yako. Sasa unapata bibi anaitwa reverend. Unajua mimi nashangaaga na hii, mimi nashangaa na hii. Na hata kuhubiri hawezi. Reverend, na hata kusimama mbele ya watu, unajua mimi naogopa tu kusimama mbele ya watu. Reverend, ulikuwa unapewa nini? Ni ya kukuua na ya kukutesa. Sasa unavutia ma spirit, mavita za reverend. Na wewe si reverend. Sasa unapata kanisa inakaa ni kama urithi. Ndio husband akitoka, wife anachukua. Wife akitoka, watoto wanachukua. Hizi si pattern za kiungu. Hello? So ukiingia kwa hiyo kanisa unahisi sana familia ndio inatawala. Mimi niliwahi kuwa kwa kanisa la namna hiyo. Ni familia ndio walikuwa wanakaana usiku kwa nyumba, wanaongea na wanapanga. Familia ndio anachukua sadaka, familia ndio chairman wa fulani, familia ndio hii. Kila kitu inafanyika kwa hiyo kanisa, lazima family member angekuwa pale wa kupeleka ripoti. So hiyo familia ingekaa chini kuchukia kwa nyumba, unadropiwa mara moja. Mimi ni mmoja wa wale watu walikuwa wanahubiri, so walikuwa wanaenda kaa chini nasema huyu tusimpatie sana, anawaka sana. So lazima papa. Lakini hiyo ministry kufikia sasa inaenda chini, haifanyi vizuri. Siwezi nikakwambia inafanya vizuri. Ilikuwa inawika sana Kericho, siku hizi hakuna, inaenda chini. Kwa sababu ya nini? Pattern ya Mungu ikitolewa. You end up forcing your children to become pastors and they are not. You end up forcing your wife to be pastor na si pastor. Kanisa inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kwamba this spirit huwa inakuja kuondoa pattern ama structure ya leadership ya kiungu kwa kanisa. Sisemi mke wa mchungaji hawezi akakuwa. Kuna wengine wameoa lakini wake wao wako na gift, wako na calling. Sijui kama tunaelewana. Unaweza ukapata mwingine bwana na bibi wote wawili ni ministry wako nayo. Sasa unapata bibi akisimama kweli kweli, mnaona ni ukweli, ako na wito. Mama bibi bwana akisimama, lakini yeye yenye bibi tu anakaanga pale tu, hakuna kitu anafanya, kuvaa magwanda tu. Me I don't support that. And that's why the winners when I ordain pastors, mimi siwaordainigi na bibi zao. Naweka mpaka kati ya ministry na hii. Wewe unaenda kugraduate as a doctor, wacha nikwambia ugraduate na bibi yako. Unaonaga mimi naombeaga mapasta kwanza, alafu naambia wake zao kitu kubwa nataka ufanye, wewe ni supporter wake, simama nyuma yake. Na pasta mmoja ambaye bibi yake ni pasta na bwana yake ni pasta, tuko na wao hapa. Niliordain bwana yake kando, nikarudi tena nikaordain bibi yake kando. Sikuwaordain mara, maana ningeleta vita kwa nyumba. Si tulimwagiwa mafuta the same. Ni nini unanisumbua? Ile mafuta ulimwagiwa si ndio mimi nimemwagiwa? Sasa unakuwa na wisdom, una avoid vita kwa nyumba. Nasema wewe tutakuordain hii siku, alafu utaordain siku nyingine ili kukuwe na heshima na mipaka. Halo, halo. Haya, number one, she calls herself prophetess. Nilikuwa naongea kuhusu watu wa kujiita na watu wa kuitwa. Watu wa kujiita na watu wa kuitwa. Tuko na watu wamejiita kwa huduma na tuko na watu wameitwa kwa huduma. Haleluya. Tuko na watu wa kujiita na kuna watu wa na nimekuambia sana sana, kama mtu alijiita na akajiwekea vitu yake, ukiingia kwa hiyo kanisa inakuwa ni kitu ya mtu. Inakuwa ni kitu ya mtu. Ukiingia ndani unafeel kabisa hii ni vitu ya mtu. Sasa unapata kuna mengi huwezi jua juu ya hiyo huduma. Kuna vitu haviweko wazi, nyinyi mnakaaga tu hapa. Lakini ni kwa sababu ya hiyo. Number two, so kumaanisha kwamba when she calls herself a prophetess, she is ready to prophesy. So Jezebel spirit akiingia ndani ya mtu pia atafanya nini? Ataprophesy. Na hiyo prophecy ataitumia kufanya nini? Kuchukua control.
Yes. Bwana asifiwe. Number two, she's also a teacher. Number one, ukipata watu wanaoperate na spirit ya Jezebel, you will find them they are good teachers, they are preachers, na ikifika kwa maombi huwezi mpiga knockout. Na hizi zote tu ni za kukufanya, za kukufunga macho. Hizi zote za kufanya, za kukufunga macho. Na kuambia kama una roho wa Mungu na elimu, hautajua huyu mtu anaoperate na spirit ya Jezebel. Hautajua. Lakini akishika microphone aombe, mtaenda chini wote. Akianza kufundisha, ni kali sana. Hata tukisema yeye ana spirit ya Jezebel, wengi watakataa. That experience imekuwa kwa hii kanisa. Hata nikiongeaga najua mpaka wale kuna watu hawaniaminiki. Lakini kwa sababu ya ukosefu ya knowledge, lakini knowledge nilionayo, I know how to spot a spirit of Jezebel. Number three, she was a princess. Princess kwa Kiswahili anaitwa nani? Princess ni nani? Princess ni msichana wa mfalme ama wa malkia. She was a princess kwa sababu ya baba yake. Baba yake alikuwa anatumaini mfalme wa Sidoni. Tutaangalia hizo. So what does that mean? She also has some authorities. Yeah, she's not just this spirit, sio spirit tu yoyote, a spirit ambaye iko na spiritual authority, na pia tunaona ya kwamba iko pia na hiyo spirit pia ya power. And number three, number four, she was a queen. So unaona vitu zinahitajishwa naye. She was also a queen. Nakupatia nyingi sana kuhusiana na Jezebel. She was a queen. Why? Alikuwa ameolewa na mfalme Ahab. Alikuwa ameolewa na mfalme Ahab. Hapa ndipo nitafunza na nitaongelesha vijana sana na wasichana, especially uko na huduma, especially mlio na huduma, itabidi unisikilize mimi. And I will tell you this out of experience. Itabidi unisikilize sana. Kama uko na huduma, you don't marry anybody. You don't marry anybody. Kama uko na huduma, you don't marry anybody. Autoe mtu yeyote kwa madhabahu. Najua nilipata kwa kuimba. Hey, hey. Najua nilimtoa kwa intercessor. Unatafuta vitu wrong, very wrong. You are looking for a wife, but the qualities zenye unatafuta ni wrong. Nataka a prayerful person. Unaenda kuanzisha intercessory ministry kwa nyumba ama unaenda kufanya nini kwa nyumba? Ni mzuri kupata mtu mwombaji, lakini mwombaji isikuwe ni nini? Quality yenye una judge nayo a wife. Separate between a wife and a prayerful person. Hizo ni vitu mbili bwana. Hey, hawa. Ndio utamwonaga ana shine sana church, lakini kwa nyumba hashine. Maana church anaomba, mzee anakaa kwa kiti tu unamwangalia kwa sababu, oi, kai Mungu wangu. Kai. Wote ule niko naye kwa nyumba. Sasa ile kichwa amekupeleka mbaya, uko hapo hata kichwa ni naenda kwa barabara bashanda na mako. Mzee hata uombi, unaangalia jamaa, what is happening? Unatafuta bibi, unatafuta bwana, quality ya kwanza unatafuta, natafuta mwenye ako na memory verses nyingi. Hey. Mimi nataka kutoa kwa madhabahu, natafuta bibi mwenye anaimba vizuri. Wewe wacha ujinga bwana. Enda uangalie kenye unatafuta ni nini, alafu enda utafute qualities za kenye unatafuta. Kama unatafuta prayer partner, tafuta mwombaji. If you are looking for a singer, tafuta singer. But if you are looking for a wife, hizo vitu weka kando. One thing unatafuta ni ameokoka and she is or he a God-fearing person. Piga hizo zingine wachana nazo.
Uko na kipawa cha kuhubiri, uko na kipawa chochote katika nyumba ya Bwana, please, hauolewi na mtu yoyote na uoe mtu yoyote. Kwanza kutafuta quality zingine tulitafuta sisi, hizo ndo zilitumesi. Ah, unajua sasa mimi ni apostle, nataka mwimbaji. Sasa mimi ni apostle, nataka mtu anaombaga na anafungaga. Hey, mwanani ya bojo mwana. Hey, kwa kama za kumwambia wengine wetu hata tu kwenda honeymoon. You know mimi si kwenda honeymoon. Una imagine nilienda wapi? Prayer center. Priscilla, hujawahi sikia hiyo, sikia leo. Sasa tukiwaongelesha mtusikilize. Tukiwaongelesha mtusikilize. Nilisema kwa sababu ya huduma, si kwa sababu ya ndoa. Sababu ya huduma. Hata sisi tunaenda wapi? Prayer center. Nilienda Kipkelion. I have a friend there. Nilienda huko kila siku. Rapa. Kwa kama zako mwambie wengine ni history. Kama zako wengine ni history. Wewe unajua nini before nioe? Every Wednesday we used to do kesha. Niangalie mzuri. Na before nikuje Kericho, leo acha niongee tu. Alafu nimalize. Calvin, usiniangalie na macho ingine sana. Si ni vizuri watu wajue hizi vitu? Maana vitu vingine kama pastors tunapitia ili wengine nyuma yetu wasipitie. Nikiwa Chandaria Hall maximum chini ya Bishop Musili, I used to give an offering. Natolea bibi yake. I used to give an offering. Ya ule mwenye nitaoa, maana mimi nilikuwa star church. Nilikuwa nina dance, nina program, nina preach, ninaimba, nafanya hizi zote. Baada ya sasa nikakuja Kericho. Bishop mwingine alikuwa na kanisa akafunga. Akaambia kila mshirika tafute mahali ya kwenda. Siku wengine wakakuja penye tulikuwa. Hivi tu inakuja hivi na unaangalia hivi tena wacha. Nikaangalia nikaona naona vimekuja. Vimekuja. Kaanza kupenda vilivyokuja. Geukia mwenzako vimekuja, wachana navyo. Geukia mwenzako mwambie vyakuja, achana navyo wewe. Hauvijui. Mwambie hauvijui. Waangalia suti, mimi niliangalia kitenge. Hiyo kitenge sitawahi sahau. Geukia mwenzako mwambie unaangalia nini kwa vilivyokuja? Mimi niliangalia kitenge. Hiyo picha nayo mpaka leo. Akasema hii raba janda. Nikiwa nimekaa chini bado sakata. Naona nikipreach watu wanaimba, nikipreach watu wanaimba. Kumbe sipo. Geuka mwenzako mwambie hatuvijui kwa kuviangalia. Geuka mwenzako mwambie havijulikani kwa kuangaliwa na havijulikani kwa kusikiwa. Mara moja every Wednesday prayer and fasting and kesha. Wacha hapo wewe nyinyi mliendaka kwa hoteli, mimi sikuendaka kwa hoteli. Kumbe watu walikuwa wanafaa endage kwa hoteli, si mambo ya church. Hey, yawa. Ukipata mtu mambo ni hoteli. Sema hoteli. Unaenda mnakunywa chips and chicken, unakula, hiyo ndio mambo ya familia. Hii mambo ya prayers, hii ni mambo na ministry. Sasa mimi every Wednesday raba kata kata kata, tulikata zote. Tulikata zote. Hakuna kenye hatukupata. Mungu akaanza kuniongelesha na mimi nikawa sikuwa namuelewa nani? Mungu. Mungu akaniongelesha sikumuelewa. Mungu akaniongelesha sikumuelewa. Mpaka wiki mbili kwa harusi nilichoma kadi za harusi. Nilizichoma zote, wanasema hii sitaki. Lakini nilikuwa sijakombolewa kutoka kwa spirit na watu watasema nini? Hiyo ndio ilinishika. Hiyo ninailaumu sana. Hiyo ninailaumu sana. Watu watasema hiyo ninailaumu sana. Hiyo ninailaumu sana. Ndio unaona mimi sibabaishwi na vile watu wanasema, maana nimeshakombolewa. Nimekichapwa na kuku. Hey. Number 2, We ni mwimbaji, we ni mhubiri, watu watasema we. Si nikaiendelesha. Sema day one. Hallelujah. Nikasema hapa niliingia kwa shehe. Nikasema because now I have an apostolic mantle. Na deal na hivi vitu. Wewe uko na anointing kunishinda? Ni nani ako na anointing hapa kunishinda vijana? Sasa mimi nilikuwa naye anointing ya Mombasa. Lakini sikuwa. Sasa dawa ni wachana naye. Na mtu asikwambie nitaenda kubadilika. Ah, hapana, hiyo wacha, wacha. Hiyo kama za kumwambia wacha zingine. So mtu yoyote ako na huduma, hauoi mtu yoyote na uolewi na mtu yoyote. Hiyo nimekataa. La sivyo utaenda kuoa mtu ako na spirit ya Jezebel, utakipata pata. Utateseka, utaumia. Na malengo yake kubadilisha pattern na kuhakikisha ministry yote ilifanya vizuri. Wewe hujui kurun Winners vile imenikost. Wewe hujui. You don't know. Mimi najua kuficha vitu, mimi najua kuweka vitu. Mimi naweza kufa na kidonda yangu hapa na utawahi jua. Because we pastors, we know how to pretend. We know how to do what? Kusimamisha Winners tangia mwanzo mpaka sasa si kazi rahisi. Si kazi rahisi, haijakuwa rahisi hiyo miaka yote wewe unacheza. Haijakuwa rahisi, imekuwa tu ni kitu kingine tofauti. Sasa hiyo ukiniona nanona, wachana na mimi. Ukiona ninanona zaidi, wachana na mimi. Ukiona ninahubiri zaidi, wachana na mimi. Mungu atukuzwe alinikomboa. Nasema Mungu atukuzwe alinikomboa. Naishi vizuri sana. Naishi vizuri. Amen. Nasema amen. Yeah, I better tell you the truth. Na wale wanakuwaga na maono, watu wengine watarudi, hiyo ni maono peleka kwako na uende nayo. Na ukitaka watu warudi, warudishe kwako. Ukitaka watu warudi, rudisha wapi? Kwako. Kwangu, wachana na mimi. Sema nitakuja fanya harusi hapa. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Kuja fanya harusi wapi? Hapa. Ambia Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani, naenda. Simcheze praise kama unacheza cheza. Ni wewe unacheza? Unacheza drum set? Basi chezeni, chezeni, chezeni. Ngojea Goliath wa Winners sasa set. Maliza kuseti. Tumefurahi kuwa pamoja nawe. Watazamaji wangu, si Mungu awabariki, tukutane nawe tena katika jina la Yesu wakati mwingine, sema amen. Si saa zingine ni vizuri kuweka vitu vingine wazi. Nisikaage hapa tunakaa na wewe na kuna vile unanipangia. Kuna vile unanipangia na kuna vile unaniwazia.